Na serikali ya kaunti ya Mombasa imewapiga kalamu madaktari 86 kati ya 220 huku madaktari wanaogoma wakishikilia kwamba ni sharti haki zao ziheshimiwe. Mvutano huu umesababisha sekta ya afya kusambaratika na kuwaacha wakazi wanaohitaji huduma hizo katika njia panda. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Licha ya madaktari 86 kupigwa kalamu na serikali ya kaunti ya Mombasa, madaktari wameendelea kusimama kidete na kushikilia kwamba ni sharti serikali ya kaunti ya Mombasa iwalipe mishahara kwa wakati unaofaa.
Zile pesa zimetoka kutoka national government, serikali kuu, zikafika paka county, zikaingia hapa kwa county, yuwafaa ulipe benki, kama tuseme banking KCB, lakini badili ku county kuipeleka kwa ile benki, zatiwa mfukoni.
Kadhalika, wanataka wahakikishiwe kuwa makato ya NSSF, bima ya NHIF na mikopo inafikishwa kwa wakati unaofaa na wala si kuelekezwa kwa miradi mingine chini ya mkataba wa maelewano wa tarehe 2 Oktoba mwaka jana.
Promotions zimekuwa affected, lakini ni kuwa sio kitu ya kuwa leo nitapromote watu 1000 kesho watu, yani imalizike hiyo kazi.
They have totally rubbished that document, decided not to honor it, and instead they're running on a wrong different track, trying to lie to people, lie to everyone else, including themselves, and they believe their own lie that they implemented it.
Kulingana na katibu mkuu wa chama cha madaktari tawi la Mombasa, Daktari Abi Mwachi, kupigwa kalamu kwa 86 hao hakutobadili ari ya kutafuta haki yao.
Listing Mombasa healthcare workers from accessing any kind of loan. Again, another one came from KCB. We've gotten letters from KRA, a government agency. Yes, yeah, it can be politics, you see.
Kwenye barua kwa vyombo vya habari, serikali ya kaunti imedai kwamba madaktari hao wamekaidi amri ya kutorudi kazini. Mwenyekiti wa bodi ya kutoa huduma kaunti ya Mombasa, Farida Abdalla, amesisitiza kuwa mazungumzo yameanza ili kutatua tofauti zilizoko.
Sasa mshahara wako ukija ukiingia nusu tena umeingia waliwa wote. Kuna watu wamekuwa katika hali hii toka mwezi wa 8. Mwezi wa 8, si mambo ya leo haya. Toka mwezi wa 8 kuna watu mishahara hawajapata sababu yaliwa na benki.
Lazima tulijadili kwa kina, kwa sababu sio swala ambayo saa hizi naweza kusema itasuluhishwa kwa sasa, kwa sababu it has financial implications. And by financial implications I mean kuwa pengine kuna pesa bado tunatarajia kutoka kwa Treasury ambazo hatujapata.
Wanapopigana fahali hawa, mambo yanaonekana kwenda segemnege katika hospitali nyingi. Nje ya hospitali ya Makadara, idadi ya wanaotafuta huduma imepungua. Ndani hakuna magonjwa na kila anayefika kutafuta matibabu akilazimika kurudi nyumbani au kutafuta njia mbadala kama hospitali za kibinafsi na maduka ya dawa.
Hatujui tutasaidika vipi. Kama una mgonjwa wako na huna uwezo wa kumpeleka private hospital, utaangukia kumuuguza nyumbani na mapanadoli na 140 mpaka akufie.
Si haki hivyo wanaofanya serikali. Haki ni kwa mtu akifanya kazi yake asimalize jasho lake kwenye ashapata haki yake.
Matumaini yaliyoko kwa sasa ni mkutano wa faragha kati ya pande hizi mbili ulioratibiwa kufanyika hii leo na hapo kesho, ila tayari madaktari wanataka kufahamu hatma ya madaktari wenzao waliomwaga unga kabla ya kukaa kwenye meza ya majadiliano. Wanaotafuta matibabu wamelazimika kurudi au kuelekea katika hospitali za kibinafsi. Madaktari nao wamekariri kwamba kamwe hawatorudi kazini. Taswira ya fahali wawili wanapopigana, nyasi ndio huumia. Francis Mtalaki, Ringi ya Citizen, Mombasa.